Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kumbe Tanasha hajakataliwa na WCB yote bwana.
Ni baadhi au ni wale wakuu wa kamati ndio kidogo wanaonekana, kamati kuu ndio kidogo wanaonekana wapo mbali, wajumbe ambao wanawaangusha watu, lakini sio wote.
Kamati kuu, wajumbe,
Kumbe kuna watu hata mle mle wanakuta hata bosi wetu ambao tunamfahamu au blaza Chibdi Chibdenga, huenda mambo yako fresh, lakini kwenye kamera ndio panaonekana pako kimya. Unaona, huenda wako fresh.
Huenda.
Huenda wako fresh kwenye mambo ya kupigana simu nini, huenda wanapigana simu.
Lakini Tanasha alisema hamna.
Alisema kipindi kile, unajua sisi zimepita miezi kadhaa, unakuta sile mambo yashakaa poa, hatujui, lakini sisi kwa sababu hatukuwahi kufikiria kama wangekutana na Hamisa, lakini wako fresh, yani kitu ambacho kumbe hata kukutana na Diamond wako wanaongea hata kwenye simu, lakini huenda hatuwezi kusema wanaongea, huenda wanaongea.
Okay. Huenda. Huenda. Huenda wanaongea, au sio?
Yeah.
So mpiga picha wa Diamond Platnumz ambaye ni Lukamba. Lukamba bwana naye alikuwa amekabiliana tu kesi bwana hapa nyuma nyuma hapa.
Kamba mpaka sasa naona kabla haja stay, yani hajawa safi kabisa, kwa sababu alikuwa bado maneno yanaendelea ya na Shumimi wanaendelea.
Bado sisi na Shumimi wanazidi kutupiana uchawi.
Unajua mambo ya ukewenza ni hatari sana. Huyu hapa anasema hivi mpaka watu unajua kufikishana polisi kwamba wananitukana mimi ni mchawi, vitu kama vile. Mwisho wa siku kesi ikaisha, huyu mke mkubwa akawa ameachiwa, akaja akamcheka sana nini, akaweka maposti ya watu matoto yanacheka. Kwa maana yake bado tunajua changamoto ya Diamond mwenyewe akamwambia kuwa na wanawake wawili bado mwanzo akaribisha kulogwa, kwa nini anaweza kuongea watu vibaya.
Kweli, kweli, kweli.
Sio kwamba utatapenda kuongea na hata wivu wewe kwenda kukaa kule hata siku mbili kwa mke mkubwa au mke mdogo, anajisikia vibaya, wanaoniongea nini, anaongea anafanyaje, unajua vitu vile.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo Lukamba bado kuna changamoto, lakini atakaa sawa tu, mambo sasa yanaongeleka, alafu yupo kwa Chibu, yupo kwenye taasisi ambayo ina washauri, ina watu wakubwa.
Taasisi kubwa.
Yani pale kuwa tu pale Wasafi, yeye ashakuwa ana jina, anazungukwa na watu wakubwa sana.
Kweli.
Kwa kuna washauri anaweza kashinda hata mwenyewe kuna nini kushauriwa na kina Diamond, akina Babu Tale, akatafuta hata mwanasaikolojia akamshauri. Unaona, oh Spike taasisi kubwa ile.
Kweli, kweli.
Ile uweze kumwona mtu anapotea hivi hivi yani. Lazima ushauriwe kidogo, fanya yeye mpe.
Kwa hata akaja hata mwanasaikolojia wa Diamond.
Akamwambia bana
Unajua Diamond naye hivi aga na mwanasaikolojia wake kwenye matatizo kama haya nini, mara Hamisa mara wanapatana, anaweza akachanganyikiwa.
lazima atakuwa naye. Ya nanili anaambiwa lazima awe na mtu ambaye kidogo anamshauri, anamweka stable, kusimamisha kwa sababu unajua mwanamke anaweza kusababisha kazi yako ikaribika, au mwanamke anaweza kusababisha kazi yako ikawa bora zaidi.
Kweli.
Hasa kwa mfano unaweza kupata mshtuko kwamba bana unajua Zari bana, Zari na Hamisa walikuwa wanaongea kwenye simu. Unaweza kuanza walikuwa wanaongea nini hao?
Walikuwa wanaongea nini?
Walikuwa wanaongea nini? Lazima unashtuka, walikuwa wanafanya kazi ya maana, unaacha kufanya, unakuwa na msongo wa mawazo.
Kweli.
Kwa lazima kidogo mtu kama yule awepo, yule ana hela.
Kweli.
Lazima kwanza atakuwa na daktari wake private, yeye daktari wake wa kumtibu.
Alisema sijui hana, ila ana hospitali ambayo
Na hospitali huwa anaenda kutibiwa, na aliuliza siku moja kama vipi unaweza kuhitaji, akasema kama itakuwa na faida kwetu tutaitaja, lakini kwa sababu haitulipi, maana yake wakimtangaza yule daktari sana anajua atakuwa na jina kubwa sana. Kwa hiyo siku akiwapa kipunga wataanza kumtangaza.
So Lukamba bwana ambaye ni mpiga picha wa Diamond Platnumz bwana ameweza kuposti ngoma ya Tanasha na kuonekana kuikubali sana. Tanasha naye hakukaa nyuma, akaja akamposti kwenye Insta story yake. Huku kwenye unaona huku kuna watu wengi sana ambao wameweza kuposti hiyo ngoma, lakini Tanasha yeye amemposti Lukamba na kusema kwamba official Lukamba, thank you so much. Unaona, thank you so much ni kitu ambacho Tanasha akaweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kupostiwa na Lukamba kwenye Insta story.
Soma.
Ni kitu kikubwa sana. Unajua kusapotiana kama watu mlikuwa, unajua wanasema watu kwamba mkijuana mmejuana tu, labda moja
Yeah, of course. Aje awe kichaa au akili imluke. Unajua hawa hapa Tanasha na Lukamba naona hawana tofauti yoyote. Kwa sababu niona juzi, kwa ni majuzi hii kwa taarifa kwa watu waliletwa 2gether. Lukamba aliweza kupost picha na Tanasha kaja aka comment. Yaani hata alikuwa bado hajachata hii ngoma hii. Utani fulani kwamba hivi alimtagi mtu fulani pale kwamba ambaye ni manager wa vipindi vya Wasafi FM, yule mkurugenzi, yani achana na Diamond, kuna mwingine Central na nani. Tanasha aliweza kumtagi yule jamaa akamwambia njoo mchukue, njoo chukue sia, njoo mchukue nini Lukamba wako. Yaani utani fulani hivi yani.
Okay.
Ilikuwa ni post ya Lukamba, Tanasha kaja aka comment. Kwa hiyo unakuja unaona hawa watu hawa wana ukaribu na washikaji toka ameondoka huenda Alikuwa bado anawasiliana na Lukamba, hawajapigana hata block, wanafanyeje kwa sababu yeye hana kosa. Na Lukamba alikuwa na mishe zake.
Lakini si kwamba Tanasha aliwapiga tu wale ambao ni makosa. Ukiangalia mtu kama Mbosso ana kosa lakini alipigwa block.
Labda alikuwa hataki Wale washauri labda
Rayvanny. Labda hao ndo wale washauri. kwamba bwana Tanasha bwana naimba no naimba hamna bwana. Unajua labda aliwasikia.
Huenda labda ashasikia hata Aliwasikia yeye wanapiga story nini, akachunga dirishani, akasikia, kumbe kama Mbosso na wewe Mbosso upo na wewe.
Akacheki, akasema,
Nilikuwa nakuona kwenye la view unanijaza upepo, kumbe naye upo. Basi poa, ngoja tutacheza na wewe baadaye.
Kweli.
Lakini hapa Lukamba na yeye wanaonekana hawana tofauti yoyote, wanasapotiana, kila mtu afike sehemu inapotakiwa kuwa.
Kweli. Na ngoma yetu bwana ya Tanasha pamoja na Masauti ambayo inaitwa Laya bwana iko namba 2 on trending Kenya.
Inafanya vizuri sana, inatembea. Unajua inatembea sana. 300,000 sasa hivi ina 300,000 na sehemu sasa hivi views. Imefikisha wengi. Kwa kipindi Tanasha anatoa taarifa ilikuwa namba 2. Huenda sasa hivi imeshaingia hata namba 1.
Kweli.
Kwa sababu amesema muda umeenda kama dakika ngapi hivi zimepita. Kama karibia 50. Kwa maana yake sasa hivi itakuwa imeshaingia hata namba 1.
Okay.
Itakuwa hata namba 1 watu inakaribia watu 300 na kitu. Sasa hivi maana yake mimi napost kwa 320.
Okay.
320,000. Sasa hivi ndio imeshapita hiyo idadi. Ipo mbali zaidi, imetembea sana.
Akaandika kwamba jamani, nina furaha sana, furaha ya kuzidi. Yaani nimependa sana hii nyimbo to a point I never expected. Kwamba yani mmependa sana hii ngoma mpaka kufikia point ambayo jamani sikutarajia. Endeleeni kuiangalia. Anasema God is good. Kitakaposema yes, nobody can say no. When he say yes, nobody can say no. So God is good all the time. Tunawashukuru sana. Akasema Laya iko Masauti featuring Tanasha Donna Oketch ipo on air.
Watu waendelee kuicheki, watu ambao hawajaiona waiangalie, kwa sababu watu wakienda kurudia mara mbili mbili wewe utakuwa unahesabika ni mtu mmoja umeshaangalia. Kwa hiyo unaweza kurudia mara nyingi nyingi kaonekana views ni wengi, baadaye kuja kushuka na ile kesi za kwamba nimebeba views hamna, kwa sababu tu kuna mashabiki ambao wanapenda kusikiza mara nyingi nyingi.
Wameniibia.
Mtu anasikiliza mara 10 pale anajikuta anaonekana ni mara 10 kweli. Kumbe ukija iki update views inakuja kuonekana ni mmoja aliangalia. Wewe kumbe wewe jamaa ulienda kuangalia mara nyingi nyingi sana.
Kweli. Official Masauti anasema kwamba the number one song in Africa. Tanasha Donna Oketch akasema kwa loading. Kuna anasema kwamba I'm not a liar. Mwingine huyu hapa Choku anasema we love everything about it. Anasema sasa hivi tutaenda ku hit 1 million this week bow. Unaona? Huyu hapa nani huyu anaitwa Pet anasema kwamba we love it T and we got your back. Kuna mwingine anasema kwamba Diamond alikuwa liar.
Kwa hiyo kwenye hii ngoma hii, kwenye huyu Diamond alikuwa liar.
Kama Diamond Diamond alikuwa liar kwa Tanasha Donna Oketch.
Kwa Tanasha. Hakuwa mkweli.
Hakuwa mkweli.
Alikuwa anamuongopea. Mwisho wa siku Diamond akapita sehemu nyingine, huyu na akapita sehemu nyingine.
Du. Hatari sana bwana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu ambazo umeona tupite nazo chap chap. Tuje tukusanue kwenye akaunti yetu hii pendwa ya 2gether. So wewe una maoni gani kuhusiana na ngoma? Unaionaje? Speed yake vipi? Alafu speed ya ngoma iko vizuri eh?
Ni vizuri, lakini
Naona Tanasha amepigwa mbali. Na nani huyo? Nandy.
Nandy kapigwa mbali, wale wa nani si Rich Mavoko kapigwa.
Rich Mavoko naye kapitwa?
Rich Mavoko ana laki kama 2 hivi.
Hebu tuone Rich Mavoko.
Rich Mavoko atakuwa amepigwa.
Rich Mavoko, Rich Mavoko, Rich Mavoko. Wacha tuone hapa Rich Mavoko song. Rich Mavoko song si ndio hii?
Yeah.
Mbona 700,000?
Okay, basi na kama kuna mtu hapo nimemfananisha, kuna mtu hapo nimeona nana kama kuna msanii mwingine hapo kwenye trending pale kwenye trending tab ana kama 200,000 hivi.
Okay.
Na atakuwa amezidiwa.
So Rich Mavoko ana 746,000.
700,000.
So kama Rich Mavoko yuko namba 13, maana yake Tanasha amepanda huko kidogo eti.
Tanasha atakuwa amepanda, kama sio kupanda aweza akashuka, amepanda yani.
Hebu acha tuone hapa hivi.
Kwa namba 14.
Tanasha Donna Oketch. Yeah, Tanasha Donna Oketch yuko namba 14.
Ama alikuwa 13. Okay.
Ndo kitu kama hicho. Bwana, uona maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.